Faili silioni. I say, faili la Kwicho silioni. Au kuna mtu kaniwahi? Faili la Kwicho silioni. Nani amechukua faili la Kwicho? Nani kachukua faili? Nani kachukua faili? Faili niliweka hapa la Afande Kwicho. Nani kachukua faili? Na nani mwenye mamlaka ya kuingia kwenye ofisi iliyohifadhi mafaili ya wagonjwa ambayo naruhusiwa mimi kama mganga mkuu kukabidhi mafaili kwa madaktari kutoa matibabu? Nani kachukua faili bila ruhusa yangu? I thought there is someone who taken the file. Sasa ni nani ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye ofisi ambayo mimi naisimamia kama mganga mkuu, anachukua faili bila ruhusa yangu? Ni nani huyo mwenye huo uwezo wa namna hiyo? Nani kachukua faili la Afande Kwicho? Nani kachukua? Nani kachukua? Na amepata wapi mamlaka ya kuchukua faili bila ruhusa yangu? Hivyo wananitania eh? Wananicholesha eh? Mimi mbona kama nimechanganyikiwa sasa?
Kama nimechanganyikiwa vile na kabwegele fulani kameniingia kichwani ghafla binivu. Milioni 30 alizonitajia Bi Kachala zinaniwehua. Nimekuwa mwenda wazimu mwehu mwehu kabisa.
Natakiwa nifanye juu chini nilipate lile faili, na hata ikitokea sijalipata, mimi ni mganga mkuu, nina access zote za kufanya kazi kwenye hiyo hospitali. Nina uwezo wa kuingia kwenye wodi ya Bwana Kwicho nikamaliza kazi. Lazima nichukue milioni 30, siwezi kuziacha. Yaani zimeniwehua kabisa, nimekuwa mwenda wazimu kama limetoroka milembe, nimechanganyikiwa. Lazima pesa nichukue, siziachi. Dr. Martha nadhani atakuwa amechukua ile faili, ndio anapenda kuingia ingia kwenye ofisi zangu ovyo ovyo. Ngoja nimtafute popote alipo.
Sijui ni kitu gani nilichokuwa nakifanya. Harakati zote zile za kutafuta ukombozi, kuwakomboa watu, kutafuta haki, alafu watu wenyewe ambao unataka kuwakomboa na kuwatafutia haki wanakula bata. Na kibaya zaidi, mshikaji kaamua ajimilikishe demu wangu. Kwa hiyo mwanangu Kitundu anamla ladana mke wangu, si ndio? Kitundu anamla ladana mke wangu, si ndio? Yaani nimechoka kwa kweli. Sioni kama kuna haja tena ya kuendelea kuhangaika na haya mambo. Ni bora tu niachane na haya mambo nikatulie zangu nyumbani. Kama vipi na mimi nianze kuingia TikTok kama mzee Jumbe tu. Mbona naishi maisha yake kwa amani kuliko sisi harakati nyingi, lakini mwisho wa siku hili limeniuma sana. Ina maana Kitundu anamgusha bonge la dada. Anamgusha bonge la dada kama nilivyokuwa namgusha mimi. Kwa sababu haiwezekani kama inafika mahali wanakaa usiku wa manane kwenye kilinge kile peke yao wawili. Sasa kwa nini asiigushe? Na bonge la dada analala wapi kama sio magetoni? Kashaigusa ile. Na mwenzangu, mimi nahangaika katika harakati za ukombozi mwanangu, kumbe huku mwenzangu Kitundu anaitafuna. Potelea pwete bwana Shemtoi. Kama imekuwa imekuwa tu. Siwezi tena kuirudisha nyuma. Hapa cha msingi nivue hizi gwanda cha watu nijiache hapa niondoke nikafanye maisha yangu kitaa.
Aise, nimeingia ofisini kule kutafuta faili la mgonjwa ambaye amepigwa risasi, lakini nimelitafuta sana lile faili takriban kama dakika 15 hivi, kiasi kwamba nikavurugwa, nikapata hasira, nikavuruga na mafaili mengine ambayo yapo kabatini. Nani kachukua lile faili? Aise, msitoe macho hapa kama mijusi iliyobanwa na mlango. Nimeuliza swali nahitaji nijibiwe. Nani kachukua faili la Afande Kwicho na kwa nini achukue bila ruhusa yangu?
Samahani Dr. Mdutu, mimi ndiye niliyechukua faili la yule mgonjwa Na najua shift yangu ya kazi imekwisha. Ningetakiwa leo nirudi nyumbani nikapumzike, lakini nimejitolea kumsimamia yule mgonjwa, kumkea, kumpa huduma zote zinazotakiwa.
Nilijua tu wewe kama nani.
Mimi si daktari, Dokta Mdutu. Hilo swali la kuniuliza nalo jamani. Mimi ni daktari, tena sio daktari tu, daktari mwenye utu, mzalendo, mchapakazi. Nimefanya kazi siku 3 mfululizo sijalala, lakini nimeamua kujioverdosi kwa sababu ya yule baba. Nitakaa naye, nitamsimamia, nihakikishe afya yake inatengemaa.
Hapana, big no. Big no. Hicho ni kiperemuasho, kidiegedie au kiherehere. Hakuna mchapakazi wala mzalendo hapa. Hii kazi haikuhusu Dr. Martha. Wewe shift yako imekwisha, unatakiwa kuondoka hapo hospitali. Yule mgonjwa hakuhusu hata theluthi. Naomba unipatie ile faili.
Mimi ili faili sitoi kwa kweli. Utanisamehe dokta, kwa sababu haki ninayo ya kuendelea kubaki hospitali na kuwasaidia wagonjwa hata kama shift yangu imekwisha. Haki ya kizalendo ya kuendelea kufanya kazi ninayo, na mimi tayari nishashika hatamu ya kumsaidia yule baba. Siwezi kutoa hili faili.
Kwa hiyo unataka kuendelea kuchapa kazi, si ndio?
Ndiyo, nitachapa kazi hadi nihakikishe yule baba amenyanyuka.
Mimi mwenyewe ni mtu wa kazi, nataka kuchapa kazi. Nadhani ushaongea na Bi Kachala, si ndio?
Mimi sijaongea na Bi Kachala, labda wewe. Na ndio maana nimekuwa uking'ang'a kwenye hili swala, kwa sababu najua ni kitu gani kinataka kutokea. Mimi sitaruhusu mtu yoyote amsogelee yule mgonjwa. Ndio maana faili nimelichukua na simpatii mtu yoyote, na yule mgonjwa nitaendelea kumhudumia mimi hadi nihakikishe anakuwa mzima. Umejazwa pesa. Mdutu, faili sitoi.
Dr. Martha nakwambia faili utatoa.
Faili sitoi.
Faili utatoa Dr. Martha.
Huamini eh? Nimekwambia faili sitoi, na siko tayari kuona mtu yoyote anamsogelea yule mgonjwa.
Nipatie hilo faili. Nipatie hilo faili.
Oi!
Nipatie hilo faili Martha, nipatie faili.
Niachie.
Nipatie faili.
Jamani nyie.
Nipatie faili Martha.
Nakupa, unaniumiza. Niachie sasa. Shemeji, mimi nataka urekodi tuimbe ile shemeji ye, nataka nikupe namba. Ai, ila iwe siri yako, usende huko kutamba.
Oh, shemeji ye, naogopa kupigwa panga, japo kwenye friji langu ukiweka kitu kinaganda.
Ah, shemeji ye, nataka iwe siri, tena ikibidi namba yangu ikariri.
Oh, shemu, humtego sio siri. Haya nipige lipi? Maana una laini mbili. Kweli unataka nipige ama shemu unanichota?
We kama unapiga piga huko mwenzako anangoja.
Wewe unanichola we bonge la dada. Unataka mimi nije nitolewe kizazi na shemtoe mtu mwenyewe kashasoza amekasirika anatunyoshia bunduki kwenye kichwa, mtu tayari kashaona kuna namna fulani hivi nataka kutokea. Turekodi tu singeli hiyo nyimbo. Tukitoa hiyo nyimbo baadaye hapa vurugu hilo na shemtoe mimi sitaliweza.
Ah, potelea pwete, mtu mwenyewe kashasusa.
Okay, ngoja nijaribu kutengeneza biti, ikikubali tunaondoka nayo.
We nani? Mimi nimeambiwa humu ndani asiingie mtu yoyote yule.
Wewe hebu fungua mlango, mimi daktari mganga mkuu hapa.
Jamani.
Nani kwanza amekwambia usifungue mlango wewe?
Dr. Martha ndo kaniambia kwamba nisiruhusu mtu yoyote aingie humu ndani kwa sababu hana imani na daktari mwingine yoyote humu ndani.
I say, hebu fungua mlango wewe, mimi ni mganga mkuu.
Wewe ni yupi kwani?
MD hapa, wewe fungua mlango bana.
Ni yule mwenye masharubu humu kama pakashume.
Wewe hebu fungua mlango. Unaongea na kiongozi mganga mkuu kwenye hospitali.
Jamani, sijui sasa nimfungulie. Ya Rabbi Mola.
Fungua mlango wewe bana, unanichelewesha ujue. Usichungulie na kuona, fungua mlango. Ulikuwa unajaribu kufanya ujinga gani mwanamke wewe? Eh? Mtu mwenyewe ambaye anakwambia sijui usifungue mlango, mtu yeyote asiingie humu ndani, shift yake imekwisha, kashaondoka kaenda nyumbani kwenda kulala. Sasa unavogoma kufungua mlango maana yake nini? Mumeo asipate tiba, afe, tusimhudumie? Acha uzembe wewe, utakuja kuua watu kizembe namna hiyo. Hebu nipishe, nipishe kwanza nifanye kazi zangu mimi. Pisha, nenda nje, toka nje wewe. Acha kushangaa shangaa sasa, toka nje. Nenda kakae reception pale. Ukihitajika utaitwa. Toka nje.
Wa bwana we binti, nenda, unanichelewesha ujue. Nataka nianze kutoa matibabu hapa. Toka nje.